Yes, kwenye mwendelezo wa interview ya Jose Mahachi ambayo aliweza kufanya na Diamond Platnumz, kuna vitu vingi sana vimezungumziwa, ikiwepo na Diamond Platnumz bwana akasema watu hawana shukrani. Watu kweli hawana shukrani, hata uwafanyie jambo gani kwenye music industry bado watakuwa hawana shukrani. Ni kama watu hawaliziki na kile ambacho unakuwa unawafanyia. Ndio hiko ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakizungumza. So tunafahamu kwamba Rayvanny kwa sasa ameondoka kwenye lebo ya WCB, lakini pia Harmonize aliweza kuondoka mapema kabisa na ikawa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuondoka kwenye lebo nzima hiyo ya WCB. Hapa Diamond Platnumz ni kama anaonekana kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu kweli hawana shukrani, lakini anajivunia sana kuwa na wasanii ambao kwa sasa wameanzisha lebo zao, akiwepo Rayvanny ambaye ameondoka bila vuguvugu lolote, bila ugomvi wowote, bila chochote ambacho huenda kingekuwa negative kabisa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kwa sababu tumesikia watu mbalimbali wakizungumza kwamba WCB ni wanyonyaji, WCB ni watu ambao wamekuwa wakiwakandamiza sana wasanii wao, na wengi wakawa wanazungumza kuhusiana na Mbosso, kwa sababu Mbosso tunasikia ni mwandishi mzuri sana, ni mwandishi ambaye anafanya vizuri sana na anawaandikia wasanii kibao, na tunasikia pia tetesi kwamba huenda ni mmoja kati ya msanii ambaye anamwandikia Diamond Platnumz, unaelewa. Na hizo tetesi zilikuwepo kipindi hicho cha nyuma ambacho Harmonize pia alikuwepo pale, na ilisemekana pia Harmonize naye alikuwa anamwandikia Diamond Platnumz. So watu wakawa wanasema kwamba hawapati kile ambacho wanastahili, yani kunakuwa kuna unyonyaji mkubwa. Na hili sakata lilianzia kwa P-Funk Majani ambaye aliweza kuzungumza ya kwake, lakini baadaye tumeona meneja Sallam SK aliweza kujibu la kwake, lakini pia Babu Tale naye aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuzungumza. So hapa Diamond Platnumz kupitia interview ambayo aliweza kufanyiwa na Jose Mahachi, na tunafahamu alikuwa huko Jerumani, aliweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwepo jinsi ya kujiunga kwenye lebo nzima ya WCB, jinsi ambavyo watu wanaweza wakafanya kazi na WCB, lakini pia mikataba ya WCB na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Na kikubwa ambacho alikuwa anakizingatia hapa ni kuhusiana na watu ambao wanakuwa wanazungumza, lakini pia shukrani ya mashabiki na shukrani za watu ambavyo wengi wamekuwa wakimuona kama Diamond Platnumz ni mnyonyaji. So kwenye hii interview ameweza kusema mengi zaidi, ameweza kufafanua vingi zaidi kama ambavyo nimekufafanulia hapo mwanzoni, lakini pia nafikiri ni wakati wako sasa, kwa sababu ni moja kati ya interview ambayo kama nilivyokuambia ina Kiingereza chepesi sana, Kiingereza ambacho hata wewe ukikaa vizuri tu na dictionary yako utaweza kuelewa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza. Credit nyingi sana ziende kwao DW ambao wameweza kufanya hii interview, na ni interview ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyazungumza. Endelea kutazama hii interview, lakini pia utaniambia kwenye sehemu ya comment hapo kile ambacho umekipata, kile ambacho umeelewa, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ Bongo Touch. I go by the name JS.
You know, the industry is ungrateful. Like, no matter what you can do to your industry, no matter how much you can try to make your industry proud, your country proud, make your people proud, make your generation proud, but the industry is ungrateful. So you don't need to give up. Just do your best and then let the God do the rest. But just that's the challenge you may do, no matter how positive you can be. People will always find something to be negative about. They will always try to be negative. So it's like you can't please everybody. That's one of the biggest challenges for us. You see, if you have maybe 3 friends or 5 friends, you can find like one friend who's not loyal to you. Imagine if we have millions of friends. My fan to me is just not a fan, it's like a friend to me. So if you have 1 million friends, you're going to have like 200,000 people who are not Yeah, so it's like the more you become bigger, the more you see a lot of, you see, those negativities and all that.
loyal.
But I think that's the biggest challenge we face. Sometimes you feel like you ask yourself, like, so what have I done? What did I do? I can say that's the biggest challenge sometimes we face as a musician. Not only me, I believe like all the musicians, because the industry is so ungrateful.
So if some African artists want to be part of your record label, what are they supposed to do?
They need to contact my management. We have communication, everything. It's easy, like just 1, 2, 3, 4, 5.
Really? Okay, before I let you go, I'm looking at your teeth, I'm looking at your hands, I'm looking at your neck chains.
Okay.
What is Okay, how much is all this? What is your worth right now? As you're sitting here, not in your bank account, as you are sitting here, like your jewelry and all, yeah.
As I'm sitting here, I've got simple things.
Oh, simple, yeah. Worth?
I don't know. I don't know, but it can't be less than quarter million dollar.
Don't forget the teeth.
It can't be less than quarter million dollar. I promise.
And you say simple.
This is
I feel like punching you right now and just take the lower jaw of your mouth.
no. I'm telling you, I promise you that it can't be less than quarter million dollar. That's what I have. As I'm sitting here.
Wow.
It's just as I'm saying, just like, sometimes when we go to, like you see how we want, shoot music videos, that's where we put more than a million sometimes. Just we don't like it, but just this it's a culture when it comes to our work.
Mm-hmm.
The same thing I remember like a year ago, I mean last year, I bought a car.
Mm-hmm.
It was 2021 last year. So I bought a Cullinan Rolls Royce 2021. And buying a car from Africa is a little bit more expensive because you pay the car double. It's like, so I bought that car, it was 640,000 USD.
Mm-hmm.
And then just to put it, to get into my house home, it took like almost a million.
Mm-hmm.
It was 974,000 USD, almost $1 million.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So my mom was complaining.
I can imagine.
You see, my mom was, and I was like, Mom, I do understand you, but you need to understand those are just, those are what make us make money.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like, there's some things like, it looks like unnecessary, but those are the elements, those are the things that you need to do, especially when you do music.
So how many cars do you have?
I don't know. It's just, and trust me, I don't know how many times I've drove that car. I think maybe 5 or 6 times, I think. It's just, you know, when you're a musician, especially nowadays, like there's things you need to do and it's kind of necessary to do, but just you need to do because it's like, when you have a shop, you need to, like we are the product. So sometimes you need to make your product attractive. So
Yeah, but then many people will say a lot of Africans are suffering, and look at Diamond, he's sitting right there and he's telling us that he's worth his jewelry alone is...
no, you don't understand. This is investment I'm doing so that I can make the money that I can go help them.
Okay.
So in order to have that value for people to buy my music, for people to want to see me at the events and everything. So you need to, it's like investment you do is like you see you investing on yourself. So it's like these are some of the things we're supposed to do so that we can upgrade our brands, we can upgrade our values so that we can make more money.
Mm.
So like sometimes you feel like, especially for a person like me who came from the street, I like, so now I'm buying a car worth like $1 million. What for? You feel like, but you have to do that. If you're not going to do that, you never look, they'll never value you.